Yes, bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Tuseme asante za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama bado ndo mara yako ya kwanza kabisa unatazama video hii, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila wakati ama kila muda mara tu jambo lolote la kimichezo linapokuwa limejili. Na kama utakuwa unafahamu, moja kati ya vitu ambavyo vimechukua vichwa vingi sana vya habari ni namba 6 kunako kwenye kikosi cha Yanga. Kupitia kwa afisa habari yake ama msemaji wa klabu ya Yanga Ali Saleh Kamwe alisema kuna ujio wa mtu mwenye namba ama anakwenda kupewa namba 6. Ni mtu ambaye amezua gumzo kweli kweli, kila mtu anaongea kwake na kila mtu anajaribu kubashiri kile kitu ambacho anaona kwa upande wake ni sahihi. Wapo watu ambao wanasema kwamba namba 6 huenda akawa Makabi Lilepo, wengine wanasema namba 6 huenda akawa Gomez, yule mmoja wa kiungo wa klabu ya Singida. Lakini kubwa zaidi siku ya leo kama Nyundo TV tumeshaweza kumsaka na kuweza kumpata namba 6 ambaye anakwenda kupewa jezi kwenye kikosi ama kwenye klabu ya Yanga. Studio nipo na moja ya wachambuzi wa mpira ambapo yeye anakwenda kumchambua namba 6 huyu ambaye amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Mzee, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Kama kaa.
Binafsi unaonaje mtu ambaye alikuwa anazungumziwa namba 6 na rasmi sisi kama Nyundo TV tumeshampata? Hebu kwanza watajie namba 6 ni yupi na unamwonaje kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga?
Cha kwanza sitoweza kumtaja kwa haraka hivyo kwa sababu nitakuwa nimewainua watu pressure. Nitamtaja jina lake mwishoni, lakini nitaweza kumchambua na kumwainisha uwezo wake, confidence yake, achievement zake ili watu waweze kumtambua, alafu mwishoni ndo nitaweza kuweka jina lake hadharani. Yeah.
Lakini mimi nijaribu tu kutoa kupunguza pressure. Huyu namba 6 ni si mtu mweusi, huyu ni Mwarabu. Lakini swali limekuwa ni kubwa, watu wanajiuliza kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga wameweza kusubutu kumchukua Mwarabu. Tumeweza kuona kwamba sasa hivi wamemchukua kocha mpya mara baada ya kuweza kuachana kocha wake na Nabi, wamekuja na kocha mpya Gamondi, mmoja wa kocha ambaye ukisikiliza CV yake unasema Yanga moja kwa moja anakwenda kuwa timu ya tishio sana. Wameweza kumleta kocha mkubwa, kocha mwenye CV kubwa, na sasa hivi wanaweza kumleta Mwarabu kwenye kikosi chake. Unaionaje mabadiliko ama uwezo ambao Yanga wamefikia kuweza tu kupiga hatua kama hii? Yanga wamefanya kitu kikubwa sana.
Yeah, Yanga wamefanya kitu kikubwa, na ukiangalia kwa achievement ambayo Yanga amefika, quality ambayo Yanga iko nayo kifedha na kikosi na title kiujumla, yani mafanikio, ni timu ambayo inafanya vitu kwa ukubwa kabisa na kuleta wachezaji ambao waliokuwa na quality nzuri ya kuweza kucheza timu ile ili kule kuendana na michuano mikubwa ambayo wako nayo mbele yao. Yeah.
Kumekuwa na maswali mengi, watu wanajiuliza Yanga wamewezaje kumleta mtu wa design hii? Anaonekana ni mtu wa gharama na ni mtu ambaye anatoka kwenye klabu kubwa, moja klabu kubwa kabisa Afrika. Yanga wamewezaje au Yanga wana uwezo wa kuweza kuafford kumchukua yule mchezaji?
Kikubwa ni pesa. Mbele ya pesa hakuna kinachoshindikana, kwa sababu hata yeye ukiangalia katika klabu ambayo ametoka ina mafanikio makubwa, hivi juzi tu ametoka kujipatia vikubwa. Na ni ngumu kwa yeye kuweza kuweza kukataa ofa kutokana na ile timu ambayo iko nayo, mafanikio ambayo amepata Yanga kwa ndani ya muda mfupi, kikosi ambacho wako nacho, basi ni unaona kabisa ni sahihi kwa yeye kutokuweza kupinga ofa ya Yanga, na Yanga sasa hivi wako vizuri kipesa. Yeah.
Amekuwa ni mtu ambaye anaimbwa sana, mengi yamezungumzwa na leo kupitia kwa afisa habari wake wa klabu ya Yanga amesema moja historia kubwa ama kitu kikubwa ambacho mchezaji huyu amekifanya ni aliweza kufanya tukio moja la ajabu ama tukio moja la kupongezwa, kiasi kwamba refari aliweza kusimamisha mpira na kuweza kuamuru watazamaji wote waweze kumshangilia. Watu wana hamu kubwa ya kuweza kumtaka kumfahamu huyu mchezaji, lakini Yanga wanaonesha kwamba wanakwenda kuonesha ama kwenda kutengeneza timu kubwa kweli kweli. Unaiona wapi Yanga mara baada ya kuweza kumpata huyu mchezaji?
Ya kwamba yani iko vipi kwa mchezaji yeyote ambaye anatakiwa na Yanga, yani ni vigumu kuweza kukataa kutokana na Yanga yenyewe the way ilivyo sasa hivi. Na ukiangalia wachezaji hivi wanataka kuonekana, wachezaji sasa, yani Yanga yenyewe inaimbwa Afrika, na ukiangalia ligi yetu pia ni ligi bora. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga nao sasa hivi wanafanya vitu kulingana na uquality wao wenyewe ambao wako nao.
Yeah.
Tujaribu kidogo kuwapunguza hofu. Mchezaji huyu anakwenda kucheza namba ipi ama position ipi itakuwa inamfiti, japo kwamba watu wanatamani wafahamu jina halisi na anatokea timu gani, lakini huenda wakatamani wajue kwamba wamezoea kuna mtu kama Fiston Kalala Mayele, kuna mtu kama kina Aucho dimba la katikati, lakini na kingine wanatamani ufahamu huyu mchezaji namba 6 wa klabu ya Yanga ambao anakwenda kupewa namba 6 anakwenda kucheza namba gani pale?
Huyu pale anaenda kucheza kiungo nani, anaenda kucheza namba 6, yani kiungo mkabaji, midfielder. Kwa hiyo yeye anaenda kukaa nafasi ile ambayo itamfanya Mudathir abaki kuwa namba 10 au kuwa mbadala wake yeye huyu, sawa. Kama ataweza kutoshana naye namba, basi anaweza akamweka yeye bench, sawa. Au kukaa kuangalia namna gani nafasi hii Mudathir anaweza akafanya ili aweze kupata nafasi naye mwenyewe, kwa sababu Mudathir anaweza akapiga namba 10, anaweza akapiga namba 6 pia. Lakini huyu ambao anaenda kumchukua ni midfielder halisia kabisa, yani ni namba 6 real mwenyewe kabisa. Kwa hiyo na huko alikotoka pia ndio nafasi ambayo alikuwa anacheza. Sio yule ambaye alikuwa anafosiwa, mfano labda Skudu maule wanamuita Makudubela kwamba yeye ni winga, left winger, lakini anaweza kuwa right winger. Lakini pia muda mwingine kama kutoka kuna legalega kwenye ushambuliaji, yani forward, pia anaweza kuwa striker. Anaweza akafanya na akawa akascore mabao. Kwa hiyo ni ngumu, lakini ukimwangalia huyu jamaa ambao wameenda kumleta ni namba 6 yenyewe, yani kazi yake ni kukaba tu. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye wamleta mtu wa kazi kabisa, kwa sababu yeye hatodili na mtu yoyote, hatodili na namba ya mtu, yeye ni namba 6 tu. Kwa hiyo yuko pale anakata umeme na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, ni mkata umeme. Msimu wa 2022 2023 klabu ya Yanga imeweza kupata mafanikio ya kuweza kucheza fainali la kombe la shirikisho, lakini msimu wa 2023 24 bila shaka Yanga inakwenda kuanza kwenye Champions League. Unaiona wapi Yanga mara baada ya kuweza kumpata huyo mtu ambaye anasifika nambari 6, mtu mwenye maajabu, unakiwa anakuja kuongeza nguvu na kina Fiston Kalala Mayele, kama ataendelea kusalia uwepo wa kina Lomalisa, kina Juma Shabani, Yanga unaiona wapi? Naweza kuhimili mziki wa Champions League?
Hao wanaweza wakaimili kwa sababu hata huyo anamleta pia ni ashacheza huko, ashapita huko, sawa, na mafanikio huko katika michuano ya kimataifa. Na ukiangalia kwa Yanga sasa hivi ni watu wachache tu ambao wameweza kuondoka, japokuwa itapata tabu kidogo, lakini sio kivile, kwa sababu yenyewe tayari imeshajitengenezea ukanda wake, imeshajitengenezea mkondo wake, kwamba baadhi ya timu zipo ambazo zitaiogopa, kwamba tumepangiwa group moja na Young Africans, kwamba Young Africans imecheza finali Confederation Cup, sio michuano midogo. Amecheza na nani au amemfunga nani mpaka amefika pale. Ana rekodi nzuri nje na ndani, ugenini na nyumbani namaanisha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata ile timu inayokuja kukutana nao tayari imeshawekea woga kwamba hii timu tutakutana nayo hii haijapoa, umeona, na hawapoi kokote kule wanakufunga. Kwa hiyo inabidi tuwe nao makini. Sawa. Kwa hiyo ukishawekea ile hofu tayari unakuwa unakata max 50 za confidence unakuwa una. Sawa. Kwa hiyo mtu anaendelea kuvuna zile max zingine zilizobaki mpaka kufikia 100%. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba Yanga anaweza kafika mbali katika Champions League kwa sababu ya hiyo ambayo nimekwambia hapo. Kwa hiyo na ukiangalia hata kama ikashuka Confederation, Confederation ni simple. Sawa. Unaona kabisa kilichokifanya Confederation mwaka huu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu cha kawaida. Anaweza akafanya vizuri Champions League bila shaka yoyote.
Sawa, anaweza akafanya vizuri Champions League bila ya shaka yoyote. Miguel Angel Gamondi ni kocha ambaye amepokea kijiti kuinua klabu ya Yanga kutoka kwa Nasri Nabi. Ameweza kuikuta Yanga ikiwa na furaha. Je, kwa nafasi yako unaweza ukahisi kwamba ataweza kuendeleza furaha ya wananchi?
Cha kwanza ni uvumilivu. Kuendeleza furaha au kutokuiendeleza furaha. Kwanza ile pale ni kamari, unacheza karata tatu, chafu tatu unacheza pale. Kwa hiyo anaweza akaja akaendeleza pale alipoishia Nabi na zaidi, au anaweza amekuja akadidimia, akazidi kushuka kutoka pale alipoachia Nabi, yeye akazidi kushuka chini. Kutokana na nini? Cha kwanza uvumilivu, cha pili utayari, cha tatu kumkubali. Sawa, usiseme kwamba huyu hawezi kuwa bora zaidi au hawezi kuwa bora zaidi au hapana, afu maneno yanakuwa yanasambaa. Tumpe muda, tumkabidhi timu, tuone kile ambacho amefanyaje, ambacho ataweza kukifanya. Na ukisabu ukiangalia hata Nabi naye pia ni hivyo hivyo, watu wamekuja aliimba bana naye ataondoka na nini na nini, lakini mwisho wa siku huyo hapa ameweza kuifikisha Yanga ambapo ipo sasa hivi, imepanda kwa quality za viwango, imepanda, iko vizuri, imesimama sasa hivi watu wa Yanga wanaijua ligi ya Bongo, wanaitambua. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni juhudi zake. Sawa. Kwa hiyo naye pia tumpe time, tumpe timu, tuone ataifikisha wapi na yeye mwenyewe. Yeah.
Sawa, tumpe timu tuone wapi ataifikisha. Bila shaka mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, shauku kubwa alikuwa nayo ni kuweza kumfahamu namba 6 ambaye anakwenda kutambulishwa kunako kikosi cha klabu ya Yanga, wananchi hawa. Jamaa anajulikana kwa jina la Osama Chita, mmoja wa wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha USM Alger. Hebu ufafanulie, huyu ni mchezaji ni upi, umri wake ni upi na makubwa gani ambayo ameshawahi kuyafanya?
Cha kwanza huyu jamaa ana miaka 26. Ni katika umri wa mpira ni umri mzuri. Pia jamani ni real midfielder kabisa, na alikokuwa huko ni alikuwa kapteni. Na alikuwa USM Alger. Na USM Alger kama unavyoona inashiriki ligi kuu Tunisia, nani hapo Tunisia na hisi kitu kama hicho, Algeria, kumradhi. Na pia ameshachukua Confederation Cup, wanayo medali hiyo na title hiyo, kombe, na pia amecheza finali ya hiyo Confederation Cup. Kwa hiyo wamemchukua mchezaji sahihi na wakati sahihi kutoka sehemu sahihi na kwa mahitaji yao sahihi. Yeah.
Kumpata Chita kwenye kikosi cha klabu ya Yanga, kipi ambacho kinakwenda kuongezeka?
Morali ya wachezaji. Morali ya wachezaji, kwa sababu mchezaji anayekuja katoka sehemu kubwa, katoka kujipatia pakubwa. Kwa hiyo anataka kwenda sehemu nako pia pale ambapo ni pakubwa na anajipatie vikubwa zaidi ya vile ambavyo ameviacha kule alikotoka. Kwa hiyo pale morali ya wachezaji itazidi. Alafu sio mchezaji mdogo, sababu hajatoka timu ndogo, hajatoka ligi ndogo. Yeah.
Naam, ni Osama Chita, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa sana kwa siku za hivi karibuni kwamba anakwenda kuongeza nguvu kunako kikosi cha klabu ya Yanga. Wengi walikuwa na dukuduku kuhusiana na nani ambaye anakwenda kuvaa jezi namba 6. Ni huyu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nafasi ya kuongea lolote kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Hebu tuambie kwenye comment, ujio wa huyu mtu unaamini Yanga inakwenda kuwa ni Yanga design gani? Tuambie kwenye comment na ikihitajika tuijibu, bila shaka tutakwenda kuijibu comment yako. Mwisho kabisa nikusihi ama nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutazama video hii kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.